Wenye upendo ndani una huruma ndani yake. Na wewe ambaye unaweza ukachukua hiki kipande ukamrushia mwenzako, inaweza ikawa nzuri zaidi. Narudia tena, ukimkuta mtu ni mkali lakini ana upendo, kuna huruma. Kwa ukali wenye upendo una huruma ndani. Ona akili, ona adabu, naomba unisamehe, sitaki. Pumbavu ni wewe, wewe mjinga kabisa, naomba nakwambia sitaki. Huyu ni mkali asiyekupenda. Lakini ukikutana na mkali anayekupenda, ukimwambia nisamehe, kwanza anashtuka, alafu ile huruma inamfanya akuonee huruma. Ule upendo anakuja anakukumbatia. Pumbavu! Ni mtu ambaye ana ukali, alikuwa anakuonyesha nje kwamba anakupenda, lakini alikuwa hakupendi, ila anakutafutia sababu. Kwa hiyo akipata pa kusema, ndipo wewe sasa unakuja kuijua hasira yake, kwamba kumbe hasira ya mwenzangu nilikuwa nacheka naye, kumbe ndio ilikuwa kwenye kiwango hiki. Hivi hasira ndio kiwango hiki. Kwani hapo shida ni nini? Toka hapa! Jinga kabisa wewe. Lakini mtu akiwa mkali mwenye upendo, huruma iko ndani yake. Unayeweza kuivaa ikaondoa magonjwa, kwa sababu upendo unastiri wingi wa dhambi. Neno stiri maana yake hifadhi, sijui nini Kiswahili, au stiri. Stiri wingi wa dhambi, yani unastiri, unaficha, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Umemkuta mwenzako amefanya dhambi, shikia. Umemkuta mwenzako amefanya dhambi kabisa kabisa, umeiona hii ni dhambi, ni dhambi, hii ni dhambi, umeiona. Ukiwa unampenda, ukiwa unafanya nini? Unampenda, ukiwa unampenda kwa sababu kafanya dhambi, kafanya dhambi, utafanya nini? Utamstiri, si ndio? Nini? Na nini? Neno stiri maana yake chukua chako hifadhi mwingine, si ndio? Kwa hiyo ukachukua huyu ukamfunika huyu. Ndio Biblia inazungumza upendo ustiri wingi wa dhambi. Kanisa la leo linafanyaga hivi. Unakuta huyu sasa amefanya dhambi, alafu sisi tumemstiri, anakwenda kwa mchungaji au mwinjilisti. Toka hapa! Wewe mwamini Yesu kafanya dhambi. Angalieni, amefanya dhambi. Nani ana upendo? Aliyestiri, anayetaka tuione dhambi. Sasa okay, ukishatuonyesha dhambi yake alafu ya kwako wewe mbona tunaijua sasa msemaji? Si unaelewa? Huyu amemuona mwenzake amefanya dhambi. Haraka haraka, haraka haraka amevua. Haleluya. Alafu akafanya nini? Akamfunika. Wakati mwingine anaweza akamfunika kabisa asionekane. Ndio. Sio leo. Unafikiri huyu mbingu za mwezi. Alafu anatokea huko. Yaani unakuta mchungaji sasa amefanya dhambi, mshirika ana hasira kuliko Yesu. Mimi ndo nashangaga kweli. Nashangaga. Mungu tu anihurumie jamani. Yaani kafanya dhambi Alikuwa wewe. Akili una. Zilete sasa ukiziona.
Anatuwazia mema. Jamani.